Jeshi la Polisi mkoa wa Kagera linapenda kutoa ufafanuzi wa barua inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha kuwa barua hiyo imeandikwa na Shehe Yusuf H. Kakwekwe, shehe wa wilaya ya Bukoba Manispaa na mwenyekiti wa baraza la mashehe Bukoba Manispaa, akieleza kuwa Haruna Ayubu Rubai sio mwalimu wa dini ya Kiislamu wala sio imamu au shehe. Hivyo basi, baraza la mashehe la wilaya ya Bukoba linawataka jeshi la polisi kuondoa tamko lao mara moja lililo kwenye barua ya tarehe 24 Oktoba 2024 linalosema kwamba mtuhumiwa Haruna Ayubu Rubai ni mwalimu wa dini ya Kiislamu. Jeshi la polisi linapenda kutoa ufafanuzi kwamba mtuhumiwa Haruna Ayubu Rubai ndiye aliyejitambulisha kuwa ni mwalimu wa dini ya Kiislamu wakati anahojiwa kuhusiana na tuhuma anazokabiliwa nazo za kubaka na kulawiti watoto, ambapo kesi moja ameshafikishwa mahakamani na kusomewa shitaka lake. Aidha, jeshi la polisi linamshukuru sana shehe wa wilaya ya Bukoba Manispaa kwa kutupa ushahidi kwamba mtuhumiwa huyo sio mwalimu wa dini ya Kiislamu kama alivyojitambulisha mbele ya jeshi la polisi. Ushahidi huo utatusaidia kumfikisha mahakamani Haruna Ayubu Rubai kwa kosa la kutoa taarifa za uongo na kujitambulisha kama mwalimu wa dini wakati anaandika maelezo yake mbele ya polisi, kwani hata wanaomlalamikia katika kesi takribani 7 wameeleza alipokuwa anawafundisha alikuwa anajitambulisha kwao kama mwalimu wa dini ya Kiislamu. Jeshi la polisi mkoa wa Kagera linapenda kutoa wito kwa waumini na viongozi wa dini ya Kiislamu Bukoba Manispaa kuwa na subra wakati mtuhumiwa huyo anashughulikiwa kwa taratibu za sheria za nchi kwa kutoa taarifa za uongo ambazo zimeleta sintofahamu.